Hello, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? Nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending infos pamoja na habari mbalimbali zinazoendelea kila siku katika ulimwengu huu wa burudani. E bana, siku ya leo nataka nikujuze kitu ambacho kimetokea siku ya jana katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara ulipochezwa mchezo wa ngumi ambao ulisimamiwa na Azam TV uliomhusisha bondia kutoka Tanzania Twaha Kasim Lubaha maarufu kama Twaha Kiduku, ambapo alicheza mchezo huo akipigana na bondia kutoka Misri Abdo Kharid kwenye pambano la uzito wa kati, yani super middleweight, ambapo pambano hilo lilikuwa la raundi 10 na Twaha Kiduku aliweza kushinda kwa pointi katika pambano hilo. Bondia huyu wa ngumi za kulipwa Tanzania Twaha Kiduku ameshinda ubingwa wa mabara Afrika UBO Intercontinental Super Middleweight na kujibebea mikanda miwili ya mashindano hayo, mmoja akiwa anautetea na mwingine kupachikwa rasmi siku ya jana. Katika mashindano hayo pia yaliyopambwa na chereko na nderemo kutoka kwa mashabiki wa Twaha Kiduku yalionekana kumpa zaidi nguvu Twaha Kiduku na kuonesha uwezo wake katika ulingo dhidi ya bondia huyo Abdul Khalid kutoka nchini Misri na kuchukua ubingwa katika pambano hilo. Twaha Kiduku anaendelea kuwa chaguo la Watanzania wengi kwa sasa kwa kuendelea kuonyesha ubabe wake kila anapokutana na bondia yoyote kutoka Afrika pamoja na nje ya mipaka ya Afrika na kuendelea kuonyesha ni bondia bora kwa sasa. Je, ataendelea kuonyesha ubabe huu na watu wakiendelea kumuhitaji kupambana na bondia mwenzake kutoka Tanzania Mwakinyo, au aendelee kupambana mapambano ya nje na kuiletea heshima nchi yetu ya Tanzania, na pia bondia mwenzake Mwakinyo aendelee kufanya hivyo hivyo ili kuendelea kuleta heshima katika nchi yetu ya Tanzania? Yes, majibu yote unayo wewe mtazamaji wa Manyuz TV. Endelea kufuatilia Manyuz TV ili uendelee kupata updates kama hizi kila wakati. Nikuache kwa sasa ukiendelea kuenjoy kuangalia Manyuz TV ili usipitwe na kila story. Tukutane hapa hapa Manyuz TV kwa ajili ya trending zinazoendelea kutokea. Chao.